Young Africans Sports Club ni mithili ya mlima mrefu kuliko yote duniani ambao huwezi kuushusha, pengine ushuke wewe. Klabu kubwa na yenye mapana mithili ya bahari, bahari yenye kina kirefu kisichopimika kwa macho wala hisia, na mara zote ukijaribu kuweka ushindani utaishia kuzama tu. Klabu ya Young African ambao pia wamekuwa mabingwa mara tatu mfululizo katika ligi ya NBC na kuweka historia nyingine kwenye mashindano ya CAF ngazi ya vilabu kwenye kombe la shirikisho baada ya kucheza fainali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika.
He might get it back as well. Mzize in on goal. Is this going to go in? No, it's a good save. Space on the wing.
Sio tu kufanikiwa kiuchezaji kwa timu ya Young Africa, bali hata kujiongezea nafasi katika ngazi ya vilabu barani Afrika, kwani imefanikiwa kukusanya pointi ambazo zimeisaidia Young African kupanda kwenye renki za CAF kwa ngazi ya vilabu.
Feeling is going to be a decent cross. Is this a chance? It's a good effort. Oh, it's just Here's a chance. Zamalek Leeds.
Hii ndiyo Yanga bwana, timu ya wananchi, timu ambayo imekuwa mstari wa mbele katika kurudisha shukrani kwa jamii. Kwa karibu zaidi imekuwa ikishirikiana na taasisi zingine katika kusaidia jamii, hivyo kuwa miongoni mwa klabu kubwa mojawapo Afrika iliyokuwa karibu zaidi na mashabiki zake. Young African, timu ya wananchi. Dua na maombi kutoka katika vinywa vya watu mbalimbali, wale ambao klabu hii imeshirikiana nao kwa namna moja ama nyingine, zimekuwa sababu ya kuifanya Young African ifanikiwe zaidi. Kuitwa timu ya wananchi haikuwa bahati mbaya. Matendo na mienendo ya klabu hii yanaonekana wazi kabisa.
He might get it back as well. Mzize's in on goal. Is this going to go in?
Sio watoto wala watu wazima.
No, it's a good save.
Maombi kwa timu hii yamekuwa sehemu ya maisha yao.
Space on the wing. Feeling is going to be a decent cross.
Timu yao izidi kufanikiwa ndilo ombi lao kubwa kwa Young African.
Is this a chance? It's a good effort. Oh, it's just blocked.
Ni mapenzi yaliyopitiliza, hakika ni upendo mkubwa sana. Mashabiki kuifata timu yao pale inapokuwa katika majukumu yake uwanjani imekuwa ni jadi yao. Ni kweli wana kazi za kufanya, wana majukumu kwenye familia zao, ila kwa mapenzi ya timu yao lazima wataacha kila kitu ili kuisapoti timu yao. Ni Young African, timu yao Young African. Viongozi wao wamekuwa na umoja siku zote, wamekuwa wakiongea lugha moja mara zote, na ndiyo silaha kubwa wanayoitumia kuilinda klabu yao ili kusiwe na mafarakano. Hakika wameweza, hakika wameweza kusimamisha Young African na kuwa kitu kimoja muda wote. Kupitia rais wao Engineer Hersi Said, Young African imefanya makubwa barani Afrika, sio tu wanapokuwa katika pitch, bali swala la kusimamia upatikanaji wa wachezaji nyota ndani ya klabu. Hapo anastahili makofi mengi yakiambatana na vifijo na ndelemo. Aziz Ki, MVP msimu uliopita wa 2023-2024, kiungo mshambuliaji ambaye kwa nafasi yake amekuwa tishio kubwa anapokuwa akilitazama lango la mpinzani, ukatili anaofanya jamii inabaki mdomo wazi tu. Lakini rais wao Engineer Hersi Said hakuishia hapo, akafanikiwa kuinasa sahihi ya Max Nzengeli. Kabla hatujatulia, akatangazwa Yao Kouassi, fullback ya mpira bwana. Lakini hakuishia hapo, akaja Mudathir Yahya, Koplo Baka, licha ya kuwa na golikipa screen protector Djigui Diarra. Kabla mambo hayajachemka, kainasa sahihi ya Clatous Chota Chama Triple C, mwamba ambaye kafanya vitu vikubwa na kujitambulisha kupitia ubora wake, kiungo mnyumburifu na fundi kweli kweli. Chama mwamba wa Lusaka. Ndani ya Young African akatua Kennedy Musonda, Prince Dube na Jean Baleke, washambuliaji wenye maarifa makubwa kweli kweli, lakini hakuwa mzembe kumtunza Khalid Aucho katika dimba la kati. Hii yote ni ili timu izidi kusimama imara muda wote. Unamjua waziri wa maji wewe? Lomalisa ni sehemu ya kikosi cha wananchi Young African. Rais wa Young African Engineer Hersi Said hakuishia hapo tu, alimtambulisha Pacome Zouzoua ndani ya Young African, mchezaji ambaye amekuja kufanya mabadiliko makubwa ndani ya sehemu ya kiungo. Huu ni baadhi tu ya uzuri na umahiri wa kikosi cha Young African, timu ya wananchi chini ya Engineer Hersi Said wa klabu hiyo ya Young African. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Tomyki255. Usiache kunifollow na kusubscribe akaunti yangu hii ili uwe wa kwanza kupata makala hizi.